Sikilizeni kisa cha huyu mama mzee aliyekuwa ni imani kuu kwa Mungu wake. Sikilizeni kwa makini, mjue jinsi Mungu anavyoweza kugeuza aibu kuwa sifa. Ilikuwa asubuhi tulivu ya Krismasi, kote duniani ni sherehe, lakini ndani ya nyumba ya mama mjane kulikuwa na mtihani wa njaa. Wajukuu walitazama mikono yake akitafuta tone la maziwa. Wazazi wao walishatangulia, akabaki yeye na Mungu pekee. Akafungulia redio yake ndogo akitafuta sauti ya faraja. Hakuwa na unga wala mafuta, lakini moyo wake ulijaa sifa tele. Maana Mungu akitoa amri, hata shetani anatii. Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema la. Chakula kimefika, baraka imemwagika, maana amri ya Mungu hata kuzimu inasikika. Mama alipiga simu redioni akasema, "Mungu wangu ni mwema." Yule tajiri mwovu akasikia, akataka kumfanyia dhihaka, akatuma gari limejaa neema, lakini ndani akaweka barua ya sumu iliandikwa, "Mungu wako amekusahau, huu ni msaada wa Ibilisi." Lakini mama hakulia, alitabasamu na kuwapa watoto chakula, akasema, kama adui ameleta baraka, basi Mungu ndiye kampatia oda. Usidharau siku kabla haijaisha, usilaani jua kabla halijazama, maana hata dakika ya mwisho Mungu anaweza kujitokeza. Shetani ni punda tu wa kubeba mizigo yangu. Mungu akitaka kulisha watoto wake anamtumia adui. Hata shetani lazima atii. Mungu anajitokeza wakati ya mwisho. Alitaka kuniaibisha, kumbe ananilisha. Alitaka kunidharau, kumbe ananiinua.
Sikilizeni kisa cha mama mjane. Mungu wa dakika ya mwisho bado yuko kazini. Usikate tamaa. Amen.